Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote na kuhusieni ndugu zangu watazamaji wa Aqsa Online TV, pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Mungu ni kukosekana katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza na kupatikana katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Huku ndiko kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ndugu zangu, kwa hakika siku ya leo kwa muda huu tuliokuwa nao tutazungumzia mambo matatu ambayo aliulizwa Sayyidina Ali, ama tutazungumzia mambo ambayo aliulizwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, mambo ambayo huwa yanapelekea kuharibu mambo ya watu. Dhata yauman, siku moja, suila Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, aliulizwa Ali mtoto wa Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimwendee, ma yufsidu umura alqaumi ya amira almu'minin, ni yapi yale ambayo yanaharibu mambo ya watu, ewe kiongozi wa Waislamu? Sayyiduna Ali anaulizwa na wafuasi wake, ni mambo gani ambayo yakipatikana mambo hayo huwa yanaharibu mambo ya watu na wala hayatengenezi mambo ya watu? Faqala, akasema Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, thalathatun, mambo matatu ndiyo ambayo yanaharibu mambo ya watu. Jambo la kwanza, wad'u saghir makana al-kabir, wad'u saghir makana al-kabir, kumweka mtoto mdogo sehemu ya mtu mzima. Kumweka mtoto mdogo sehemu ya mtu mzima. Mtoto mdogo bado hajafikia katika umri wa kuongoza watu, kuongoza mambo. Ikiwa mtoto huyu hajafikia katika sekta hiyo, basi hafai kuwekwa katika nafasi ambayo anastahili kuwekwa mtu mzima. Nafasi anayostahili kuwekwa mtu mzima akawekwa mtoto mdogo, basi katika nafasi hiyo mambo hayatoenda sawa, mambo yataharibika katika nafasi kama hiyo. Jambo la pili, wad'u ljahilu makanu lalimi, kumweka mjinga sehemu ya mwerevu. Yaani mtu ambaye hana ilmu unamweka katika sehemu ambayo inahitajika ilmu. Ukimweka mtu ambaye hana ilmu katika sehemu ambayo inahitajika ilmu, basi sehemu hiyo mambo hayatoenda sawa na mambo yataharibika. Kwa nini mambo yataharibika? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi yake, idha usnida al-amru min ghairi ahlihi fantadhir as-saa, mtakapoyegemeza mambo kwa wasiokuwa wenyeji wa mambo hayo, mtakapoyapeleka mambo kwa watu ambao hawastahili kupelekewa mambo hayo, basi subirieni kiyama. Kwa nini msubirie kiyama? Zitazuka fitina za kila aina, yatazuka mambo mbalimbali, mambo ambayo yatapelekea sehemu ile iweze kuharibika na pasiwe na maendeleo, kwa sababu alioshika sehemu ile ni mtu mjinga na wala si mwerevu. Akishika mwerevu mambo yataenda. Lakini jambo la tatu, wad'u tabi'i fil qiyadi, kumweka yule ambaye anastahili kuongozwa akafanywa kuwa yeye ndi kiongozi. Yaani mtu ambaye anastahili kuelekezwa, anastahili kufundishwa, yeye sasa ndio mnamweka kuwa yeye awe kiongozi, yeye ndo atoe maelekezo, hali ya kuwa yeye mwenyewe ni mtu wa kuelekezwa. Sehemu hiyo basi mambo hayatokwenda sawa, mambo yataharibika. Haya mambo matatu ama hizi sehemu tatu zikifatwa vibaya, mambo yataharibika. Tumesema sehemu ya kwanza, sehemu ambayo anastahili kuwekwa mtu mzima, asiwekwe mtoto. Akiwekwa mtoto, basi sehemu hiyo mambo yataharibika. Sehemu ya pili, sehemu ambayo anahitajika kuwekwa alim, asiwekwe mtu mjinga, awekwe alim, mambo yataenda. Na hapa sehemu hii ya pili ndiyo sehemu ambayo ina matatizo makubwa sana. Tukichukulia mfano Tanzania hapa, Misikiti iliyokuwa mingi na sehemu za dini zilizokuwa nyingi zinaongozwa na watu ambao hawana taaluma na dini. Misikiti mingi wanaosimamia misikiti hiyo ni watu ambao hawana taaluma na dini. Wengine ni maimamu. Maimamu wanaowekwa katika misikiti hiyo ni maimamu ambao hawana taaluma na dini. Yaani mtu kama kasoma madrasa kamaliza juzu amma, basi baadhi ya sehemu inaonekana kuwa ni mtu anayetosha kuwa ni imamu. Jambo hili si sawa. Huyu mtu hatoweza kuongoza msikiti wala hatoweza kuipeleka mbele dini, isipokuwa kutafanyika uharibifu, kwa sababu anachokifanya yeye hakijui. Lakini tumesema jambo la tatu, wad'u atabi'i fil qiyadi, kumweka yule mtu ambaye anastahili kufuata na kuongozwa akawekwa sehemu ya kuongoza na kufatwa, basi mtu huyu hatayapeleka mambo sawa, isipokuwa mambo yataharibika. Tuzingatie hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, idha usnida al-amru min ghairi ahlihi fantadhiri saa, mtakapoegemeza mambo kwa wasiokuwa watu wake subirieni kiyama, kwa sababu watu hao hawataendesha mambo vile inavyotakikana. Kwa nini mambo hayataenda sawa? Basi kila mmoja mpe nafasi yake, kila mmoja mpe daraja yake, mpe nafasi yake. Alim mwe katika nafasi ya kuwa yeye ni alim, na mjinga mwe katika nafasi yake ya kuwa mjinga, na yule anastahili kufata mwe katika nafasi yake ya kustahili kufata, yule anastahili kufundishwa mweke katika nafasi yake ya kustahili kufundishwa, na yule ambaye yupo katika upande pengine wa upande wa mambo ya kidunia, yuko katika upande wa mambo ya siasa, basi awe katika upande wa siasa, asiingizwe katika dini. Akiingizwa katika dini kutafanyika uharibifu. Yule ambaye ni fundi gereji, fundi makenika, awe katika masala ya ufundi makenika, awe katika masala ya ufundi gereji, usimuingize katika masala ya kidini. Akiingia katika masala ya kidini atakuwa ni mwenye kuharibu ikiwa hana ujuzi na hayo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuzinduka na kufahamu dini yetu. Mimi ni ndugu yenu katika iman Ali Muhammad, ninayepatikana Masjid Al-Furqan iliyopo Iringa Mwachanga. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.